Ni Zai Kijiwe Nongwa.
Jamani.
Hayo macho unavyowapeleka sasa.
Yaani sijatumwa, najua Mwenyezi Mungu akunyimi vyote.
Kama umetumwa.
Naweza akunyima wowowo ukapata macho.
Wewe umepewa na nini sana sana?
Mwenyezi Mungu kanipa jicho, kanipa riziki, kanipa pumzi, kanipa kila kitu.
Zai. Hivi sasa hivi mbona inaonekana kama sasa hivi wanawake wadawa na zile tabia za mabwana za watu, watu wenye pesa, ni kama kudangadanga fulani hivi. Wewe kwanza unaonaje hii hali?
Njaa baba. Ogopa mtu, ogopa njaa baba. Na sasa hivi wanaume wachache. Kila unayemgusa mume wa mtu, kila unayemgusa kutoka hapa mpaka Kibaha, wewe utaumeza watu. Wa peke yako labda umngojee amana azaliwe, umlee ukwenda, lakini wengi ni waume za watu baba, na hali ni ngumu jamani, eh? Kwa hiyo ndio hivyo, lakini mimi nachoshauri jamani, vumilia, tafuta cha kwako peke yako. Watu sasa hali ngumu, watu wakauana. Sababu mtu kuchukua mume wake unajua inauma, eh? Kwa nini mchukue mume wa mtu jamani? Unasema mume wa mtu mtamu, mtamu kuna utamu gani za kulogwa bure uje kutoka uje kupata uchizi.
Afu Zai, kingine nilikuwa nataka kuuliza, mbona inaonekana sasa hivi wanawake wengi wapendi kupika majumbani kwao?
Hapendi kukaa nyumbani kwao?
Pika.
Kutoka unajua unapika unampikia nani baba yangu? Una mume, unakula mwenyewe. Wewe ukanunue kwa mantilie ule au kwa mavi unavyo. Sasa hivi wapishi jue ni wengi mjini, eh. Sasa hivi ukikaa mara fulani anapika, mara fulani anapika. Kwa watu wengi kweli wananunua vyakula kwa kweli. Lakini sio nzuri. Kwani usipike chakula chako nyumbani ukala? Au ni watoto ambao wenyewe wanajua mtu katoka kazini kachoka ananunua chakula. Lakini mimi nashauri kizuri zaidi kwa sababu mtu mwingine yuko peke yake anaona uvivu kupika, kwa hiyo bora akanunue chakula ale.
Sasa unakuta mtu anasema kwamba ubize wa kazi.
Mwingine biza. Sasa kama una mume wako ndugu yangu, hakuna ubize kwenye mume. Kama unafanya kazi rudi nyumbani mpikie mume wako. Bize na mume kula, ama kulisha tu vyakula mama ntilie au vyakula kwenda kununua si wapi, haipendezi. La mume umpikie mwenyewe chakula, umtengee mwenyewe kwa mikono yako. Mimi naona nafanya kazi, lakini muda ukifika lazima bebe wangu, manzi wangu nikae jiko. Hata saa 6 atakula, hata saa 8 usiku mume wangu atakula kama daku. Lazima.
Sasa usiku
Mume wangu anavumilia, huku namwambia vijimbo, nakwambia vya kizalamo, huku nakwambia kiugali kinachemka mama. Anakula bwana, analala. Kwani nimpe chakula cha mwanamke mwenzangu wakati mimi na mikono yangu si na mikono imekamilika nampikia.
bwana wewe. Sasa unawapa somo gani kwa wanaokusikiliza hapa Zai Kijiwe Nongwa?
Bibi nacho hapa somo jamani, tuwapikie waume zetu. Wanaume wanakonda, wanaume wanakaa na njaa, wanaume wakipumua tu upepo tu aunuki, wanaume hawali kwa halali, wanaume wapata utapia mlo. Wapikie na waume zenu vyakula wale nyumbani, mambo kula vyakula tu sio vizuri. Mume kakuoa mali umpikie umfanyie usafi. Sasa hivi kuna wanaume wachafu, mwanamume hata masikio asafishwi. Mwanamume ngome imejaa wekundu, eh? Mwanamume kucha imekucha atasema jini akatwi. Mwanamume yani ovyo ovyo, yani mwanamume ovyo ovyo, unasikia ovyo ovyo. Kwa jamani tuwapende wanaume zetu. Msafishe masikio, mwanamume mkogeshe, mwanamume ang'ae, aonekane mbele za watu jamani.
Unakuta mwanamke mwingine anakuambia wewe hujanitengenezea mimi mazingira hayo, mimi nitawezaje kukupikia? Lazima nifanye kazi niwe busy.
Sasa nakutengenezaje yule mwanamume jamani? Mazingira anatengeneza mwanamke sio mwanamume. Ndio maana tunaachwa, tunakimbiwa. Ule kwani eti mwanamume hivi kweli wanawake wengine wana akili kweli? Hivi kabisa unasema mwanamke mzima uliokamilika eti hujatengeneza mazingira. Mazingira yapi?
Labda umfungulie biashara hivi kwamba anafanya biashara labda muda fulani afu ile anawahi kutoka akapike na nini.
Nataka ujiongeze, maana kuolewa na kufundwa ni nini? Kufundwa ndio hivyo, nataka uangalie mume wako akuelewe, akuelewe vipi. Hata kama unafanya kazi, mume ana nafasi yake, kazi na nafasi yake. Ndio maana ikakuwa kuanzia saa 1 mpaka saa 12 kazi mwisho. Au anafanya kazi masaa 24 kama nani?
Unakuta wengine labda anaingia labda asubuhi anatoka labda saa 4 za usiku, saa 5.
Sasa hiyo sio hapo tena hajaoa mke huyo. Huyo kawa mfanya kazi mwenzie. Mwanamume kazi lazima ishe saa 12 babangu. Lazima mume hali chakula cha mkiwe. Ndio wao wanapafanya kazi wafue nguo za ndani, ndio wanapikia hivyo. Mwisho wa siku yayo mfanya kazi kabeba bwana, una kazi ya kulia vilingeni umrudishe bwana.
Sasa yule akasema kwamba mimi na degree siwezi kufua box za mume wangu.
Tena wao ndio tunawachukuliaga mabwana zao kila siku, hao ni degree yao. Kwa sababu degree kwenye mapenzi. Ingekuwa degree inafanya mapenzi ungeolewa. Degree kwenye mapenzi vitu tofauti, ndio maana akaitwa mapenzi. Hata paka mmoja kuna muda anatulia kwa mpenzi wake. Yeye nani asitulie jamani? Kwa hiyo mapenzi yako hivyo ndugu yangu. Hakuna cha degree, hakuna, kuna muda wa kupumzisha mwili wako. Ndio maana Mwenyezi Mungu akaweka usiku. Usiku una maana. Kwani hakuja kuwa mchana. Usiku ni sehemu kutuliza maungo. Maungo yafanye kazi na mwenzako. Wewe una kazi ya kufanya kazi kama vile hakuna kitu kama hicho babangu.
Zai umekomaa.
Kama kawaida sisi ndio watu wa Uswahilini ambao yani wazee wa chakali chakali, si unaelewa?
Lazima.
Sasa Zai, najua kwa mtu ambaye yuko mkoani akisikia Uswahilini anajua labda ni maisha ya Dar es Salaam, uswazi uswazi. Hivi unaweza ukanichambulia vipato? Labda mtu labda kwa siku 10,000 kwa Uswahilini inaweza kufanya kazi gani na gani na gani na gani?
Mbona 10,000 nyingi? 10,000? Sisi 5,000. 5,000 napata kikaa changu cha buku. Nabaki na 4,000. Napata tembele langu fungu mbili.
Zai Kijonongo.
200, 250, 500. Inabaki shilingi 3,500. Mama anachukua kile 500 kingine, anachukua vinywa vangu vya 300 na kitunguu na karoti. Inabaki shilingi ngapi? 3,000. Hapo sijanunua fungu la samaki la kulia dagaa buku. Nabaki na 2,500. 2,500 baba, napata kiunga cha nusu na robo baba. Inabaki napata maji yangu ya 200 ya kufunga. Baby kaka mezani, kala dagaa, kala tembele na maji ya 200 ya baridi. Kama wewe 10,000 hela yote hiyo. Si 5,000. Na hapo nimeamua kula mwenye kistaa. Ila nikiamua kula mwenye kikawaida 3,000. Nachukua utumbo fungu la 2,000, ugali wangu uko wapi? Pilipili nyingi midimu mpaka unafanya ngekwa. Ndi mpaka mashavu yanafanya kufanya titimo titimo. Unasema nini? Swali sisi tunacheza michezo kama wandawazimu. Sisi
Na bado na michezo unacheza?
3,000 nakula, 3,000 nakula. Michezo kama kawaida. Kwa ukipata bwana anakupa 10,000 kila siku, una michezo 7. Wa 500 500, wa bukubuku, na watu wanakula, maisha yanaendelea.
10,000 kwa siku. Wengine 10,000 anasema ndogo hiyo.
Hao vichao, wanipe 100 wa mabwana tu 10,000. Kama wana ndogo niwaoneshe jinsi hela inavyotumika. Hela inatumika vizuri.
Sasa lakini Zai, sasa 5,000 matumizi kwenye mambo ya kusuka suka, mbona unaonekana tena wanapendezaga magauni manini?
Kusuka si hakuna gharama, 5,000 unasuka la yebo yebo. Hao nyeweza kwenda nyuma wanasuka.
Kwamba hujasuka wewe.
Mimi nywele kama unavyoona nywele mwenyewe ni kigundi, migundi yangu nyumbani naenda kununua migundi yangu ya viatu na bandika maji mengi kichwani nywele imenyambuka. Na mimi maneno mengi hapa nishapakwa makeup ya bure unajua. Na mlamba mwenye saluni anatia makeup ya bure napendeza.
Sasa Zai, wanawake hawa wa Kiswahili wengi wamekuwa wakiwasifia wanajua kupika. Sasa tunataka hiyo system kwa sababu inaonekana sasa hivi watu wengi wanaumizwa. Sasa hivi tunaona hata watu wanaachana nini, mambo mengi mjini.
Hao ndo wazimu. Ndio maana mimi nasemaga hivi. Ukiwa na mume aelewi, mzunguke. Cheza naye. Akicheza naye cheza naye vile vile. Wewe unachoaje na mtu kila siku? Unatakiwa ukae chini ufikirie. Hawa wanaume tumewazaa wenyewe, sisi ndo mama. Sisi ndo mama tuliokwenda leba. Kwa hiyo mwanamume uliokuwa naye ni kama umemzaa. Kwa hiyo usikubali kila rahisi.
Nacho sasa hivi.
Au mimi kwanza anaanzaje? Kijijini na kijiji kutoka hapa huko we, he. Sisi tushiaga. Mimi naaga napokuwa na mahusiano yangu lazima niambie mtu wangu. Tukichoka naomba uniambie mapema, usiniache kila rahisi. Yaani tunachana kwa kuwapiana amri. Kwamba ikifika mwezi wa 7 naye basi. Mnachokana ndugu yangu, mama yako mzazi alokuzaa kuna muda unamchoka, unaama unaenda kuolewa.
Sembuse mwanaume.
Hebu sema mtu ukutana naye kubwana alokoma siku.
Basi
Mwanamume alokoma siku mwenye meno 32 utamweza? Wewe kashindwa na mamake mzazi utamweza wewe?
jamani Zai.
Mwanamume alovumilia jando ajalia utamweza wewe?
Maneno hayo Zai.
So maneno kweli hayo. Baba ngoja kama kale mwanangu nalea.